Wa Mungu wamekata tamaa. Neno la Mungu ndani ya mioyo yetu halimo tena. Sasa mimi nataka nikwambie kwamba aidha unakubali au unakataa, iko siku Yesu atarudi. Iko siku Yesu atarudi. Yaani Yesu arudi kwa sababu wakuu wa dunia wamesema au wakuu wa dunia wamekataa. Yesu atarudi kwa sababu neno lake Mungu linasema hivyo. Kwa hiyo Yesu atarudi. Maandiko yanasema jiandaeni, mwenye kujitakasa azidi kujitakasa, mwenye kutenda dhambi azidi kutenda dhambi. Uchague maisha ambayo unataka uyaishi sasa. Sisi tuliokoka, maisha ya dhambi tumeyapa taraka. Hatuhitaji tena kuishi maisha ya dhambi. Tumeyapa taraka. Biblia inasema kwa ajili ya maovu kuongezeka, upendo wa wengi utapoa. Kule kumpenda Kristo kutapoa. Leo hakuna mikesha kwenye makanisa ya Kipentekoste. Leo hakuna hamasa ya kumtaka Mungu. Watu wamechoka. Wao wa ndani umechoka. Nami nikutie moyo, inabidi usimame kiume. Biblia inasema fanya kiume. Biblia inasema Yesu akaukaza uso wake kama gumegume kuelekea Goligota. Haikuwa kazi nyepesi, haikuwa kazi ya kawaida. Biblia inasema Yesu akaukaza uso wake kama gumegume kuelekea Goligota. Leo watu wanaokoka, wanaanguka, wanaanguka, wanaokoka, wanaokoka, wanaanguka. Imekuwa lifestyle ya watu waliokoka. Wanaanguka, wanaanguka, wanasimama, wanasimama, wanaanguka, wanaanguka, wanasimama, wanasimama, wanaanguka. Huu sio wokovu, sio wokovu. Maisha ya wokovu ni lifestyle, ni mtindo fulani wa maisha. Umehamishwa mahali fulani, umepelekwa mahali fulani. Haijalishi unapitia magumu, haijalishi unapitia mepesi, simama na ule msimamo wako toka umeokoka. Usitishwe na hali ya hewa. Wewe tishwa na ulichokiamini basi. Hali ni mbaya kwenye mwili wa Kristo. Makanisa yanagombana, wachungaji ndio wameamua kufanya washirika kuwa wake zao. Ha? Ni mchungaji una mawala ndani ya kanisa lako, hilo kanisa unalipeleka wapi? Sasa kama mchungaji anafanya zina, washirika wafanye nini? Washirika wafanye nini? Hayo ndio makanisa ya kiroho. Wanafanya zinaa. Mabinti wanabeba mimba, wanapromosha mimba, wanatoa mimba na wanajisifia na wanaona wako sawa. Biblia inasema Yesu atakuja kulichukua kanisa lake. Sio la kwako wala sio la kwangu. Atakuja kulichukua kanisa lake. Huwezi kusema umeokoka alafu unaishi maisha ya dhambi. Wewe hujaokoka. Ndio maana unaona hakuna mabadiliko kwa watu wa Mungu wengi. Watu wa Mungu wengi, ameokoka mwaka wa kwanza, ameokoka mwaka wa pili, maisha yako duni, maisha yako vile vile. Sikiliza, maisha ya asili sio mazuri. Mungu hapimi, hatumii utu wa nje kupima mafanikio ya mtu aliyeokoka. Mungu anatumia utu wa ndani kupima mafanikio ya mtu aliyeokoka. Kinachotafasiri picha ya nje ni picha ya ndani. Kwa hiyo uwe mwangalifu, uwe mwangalifu, yani uwe mwangalifu katika mwili wa Kristo kumetokea mapinduzi. Yule uliokuwa unamtegemea atasimama, leo hajasimama. Yule uliokuwa umewekeza kwake imani, imani imeporomoka. Nyie ambao mnawekeza imani zenu kwa watu, kuanzia leo futa, wekeza imani yako kwa Kristo Yesu Kristo. Mwanadamu anaweza akabadilika. Mwanadamu anaweza akabadilika. Unaweza kuniona hapa leo niko hivi, kesho nikabadilika, ukashangaa nimekuwa mtu wa ajabu. Na kama umewekeza kwangu imani, finish. Wekeza kwa Mungu wako, wekeza kwa Yesu imani yako. Watu wanabadilika, na zama hizi watu wanabadilika, nyakati hizi watu wanabadilika. Leo sio huduma tena, ni mashindano. PWCT inashindana na sina huduma gani? Huduma gani inashindana huduma? Sisi hapa hatushindani na mtu. Sisi hapa tunafanya kazi ya Mungu. Na niwaombe sisi tusiweke ile nini ile ya kushindana na watu. Sisi tufanye kazi ya Mungu. Mungu mwenyewe ana watu wake. Mungu mwenyewe anajua atawaleta kwa staili gani. Sikia, akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Hakumwambia kitu kingine. Alafu ubiri watu. Ukishamaliza nyamaza. Swala la kuwatoa wanyama mwituni halikuwa la Nuhu. Mungu mwenyewe kuna namna alifanya. Safina iko hapo, akaelekeza watu kuingia kwenye safina. Wewe umeokoka, wewe ni mchungaji. Simama na Kristo.
Swala kuwaleta watu mwachie Jehova. Yeye Mungu anajua. Hajawahi kukupa maono na Mungu akashindwa kuyatimiza. Atayatimiza tu. Okoka. Mimi nimeamua kuokoka. Mimi sitishi na hali ya hewa, nimeamua kuokoka. Sitishi na maneno ya watu, nimeamua kuokoka. Na wewe kama unawaza kurudi nyuma, shauri yako. Mimi nimeamua kuokoka. Ninajua wakati wa Bwana ukifika, nimelala kwenye jeneza, sitakuwemo na mama Jeni, sitakuwemo na watoto wangu, nitakuwemo peke yangu. Kwa hiyo ninachokikuta kwenye jeneza, sitarudi kuja kuambia huku kwamba kuna kitu gani, nitakuwa peke yangu. Sihitaji kusifiwa na mtu kwamba sasa hivi wewe ni mtakatifu. Nahitaji kujisifia mwenyewe, najua mimi ni mtakatifu au sio mtakatifu. Acha usanii kwenye mambo ya kiroho. Acha usanii kwenye mambo ya Kristo. Maisha ya kuokoka, maisha ya wokovu ni ya mtu binafsi. Sikiliza, hata simama kama kundi. Biblia inasema njia iendayo upotevuni ni pana na ni wengi waionao na kuiendea, lakini njia iendayo uzimani ni nyembamba na imesonga, ni wachache waionao na kuiendea. Kuombea uwe kwenye kundi la wachache wanaoiona hiyo njia na kuiendea katika jina la Yesu Kristo. Kuna kupoa fulani hivi kwenye mwili wa Kristo. Kuna michanganyo fulani hivi. Yaani hadi washirika wanachanganyikiwa. Sasa waamini nini? Na nikwambie, liamini neno la Kristo. Acha maneno ya watu. Acha maneno ya watu. Nikwambia wiki iliyopita, wewe kila siku ni wa kuzini na kuzini na kusimama, kuzini na kusimama, kuzini na kusimama, kwa sababu ndio dhambi ambayo imechukua nafasi. Utakufa kabla ya wakati. Kama unafikiri maisha ni kuzini, umezalisha wangapi na umepata faida ipi? Umezalisha watoto wa watu wengi, umewatelekeza. Usijue hicho ni kifungo katika ulimwengu wa roho. Umepromosha mimba 3, 4, 5. Akili yako inakwambia hiyo sio dhambi, imefutika. Umezalisha wangapi? Umezaa watoto. Umejiandaaje? Umefanya maandalizi gani yako ya maisha kwa ajili ya kesho yako? Umefanya maandalizi gani? Mwenye kuimba aimbe, mwenye kuhubiri ahubiri, mwenye kutia moyo atie moyo, mwenye kufanya chochote kizuri kwa ajili ya Kristo afanye, kwa sababu tunao wakati mfupi hapa duniani. Kanisa ya kiroho yamechanganyikiwa kabisa. Yaani kuna mambo yanafanyika hata Yesu anashangaa. Nini kimetokea dunia? Ile hamu ya kutamani kumtumikia Mungu, hamu ya kutamani kuimba, hamu ya kutamani kuabudu, hamu ya kutamani kuhubiri, unajua hamna leo. Eti mtu kuja kanisani mpaka atumiwe message. Mimi nikienda kanisani nitachelewa kutoka. Wewe una akili wewe? Sasa bora ukachelewa kutoka ukiwa kanisani kuliko kuchelewa kutoka ukiwa kwenye mkutano wa siasa. Shetani ameshakamata nafsi yako. Acha kujifariji. Eti mimi nakaa mbali. Sikiliza nikwambie, Penina, Hana na Elikana walikuwa wanatoka sehemu inaitwa na wapi? Rama. Wanaenda kuabudu wapi? Shilo. Mwendo wa kutwa nzima. Yaani wewe kutoka Yapoti kuja hapa ni mbali. Kutoka Buhongwa kuja hapa ni mbali. Mwenye PWCT hawezi kazi, lakini mwenye Mungu atakuja. Apoteza muda. Na right, kama watu wangekuwa wanakufa wapo kwenye jeneza, tunaimba tuonane. Yuko hapo baadaye akasema, jamani huku msije kabla ya wakati. Alafu akatupa story kidogo hata nusu. Unafikiri nani angeacha kuja kanisani? Leo malokole anapeana shift ya kuja kanisani. Leo wamekuja hawa, kesho hawa hawatakuja tena. Unafikiri ni Mungu huyu? Ni Mungu huyu? Hali ya hewa ni mbaya katika ulimwengu wa roho. Na unaona watu wanahangaika, wanatafuta hela hazitafutiki, hazikamatiki, wanafanya hivyo hawapati. Biblia inasema, Yesu anasema, pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Utafurukuta we, mwisho wa siku hamna utakachokiambulia. Unaambulia kuvunjika moyo, unaambulia kukata tamaa. Una faida gani? Umeacha pombe, umeacha bia, umeacha mambo yote ya dunia, alafu siku ya mwisho ukaachwa. Una faida gani? Simama na Mungu. Maandiko yanasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. 13 anasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye kupita kwenye magumu utapita. Maandiko hayajakataza. Asikudanganye mchungaji yoyote. Hakuna mchungaji mwenye upako wa kuomba magumu yasikukute.
Kwa sababu ni utaratibu ambao Mungu ameuweka. Anasema mjapopita katika maji mengi hayatawagharikisha, mjapopita kwenye moto hautawaunguza. Ni assignment ya Mungu. Mungu amesema hakuna wa kuondoa hicho kitu. Kupita kwenye magumu ila Biblia haijasema utakaa. Inasema utapita ili kupimwa. Na mimi maombi ya leo, yaache magumu yaje yapime kiroho chetu. Yaache magumu yawepo, yapime upendo wetu na Mungu, yapime upendo wetu na Kristo. Paulo anasema, nini kitakachonitenga na Kristo? Je, ni njaa? Ni mauti? Si ni nini? Amezungumza vitu vingi. Ni nini? Lakini chini yake anasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Wokovu ni maisha kama maisha mengine. Tumebadilishwa tu mtindo wa kuishi, lakini tuko duniani, tunahitaji tupate fedha, tunahitaji tupate maisha mazuri, tupate maisha bora, si ndio? Kwa njia zilizo halali, kwa njia za kimungu, kwa sababu Mungu anajua kwamba nikikupeleka sehemu ukaweka hoteli, ukaweka mugahawa, utapata wateja. Mungu anajua. Na kama Mungu anajua, inabidi umtegemee yeye anayeelewa maisha yako, kwa sababu maisha yetu yote sisi yako mikononi mwa Mungu. Mungu ndiye anayetuongoza. Biblia inasema mioyo ya wafalme iko mikononi mwa Mungu, anaielekeza na kuipeleka kula pendako yeye. Wafalme ndo sisi. Umepita magumu, umepita mepesi, simama na neno la Mungu. Acha kuwekeza imani yako kwa watu. Watu wanabadilika, lakini Mungu wetu habadiliki forever, habadiliki milele. Hakuna Biblia imesema Mungu atakufa. Mungu hawezi kufa, ila askofu wako anaweza kafa, nabii wako anaweza kafa, mchungaji wako anaweza kafa, mshirika mwenzako anaweza kafa, lakini Mungu wetu hana hicho kitu. Hata siku moja hata kufa. Simama imara. Nilifundisha si lini, nafundisha ujasiri, nikawaambia ujasiri, nikawaambia Mungu hatumii watakatifu, Mungu anatumia wajasiri walio na utakatifu. Na nikasema hakuna aliyeogopa maisha akafaulu. Waoga wote wa maisha walibakia maskini. Waoga wote walikufa maskini. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu kwenye maisha. Hatuji kanisani kupoteza muda, tunakuja kanisani kupata faida. Biblia inasema Isaya 48 ile 17 kwamba ni yeye atufundishaye kupata faida. Tunahitaji faida, sihitaji wokovu wa hovyo. Mimi najua nahitaji wokovu mzuri, wokovu wenye hela. Nahitaji wokovu nikivaa kutoka nyumbani watu wanajua ameenda kanisani. Nivae vizuri, nipendeze. Watoto wangu wavae vizuri, mke wangu avae vizuri. Kama nina uwezekano wa gari, niendeshe gari, naenda kumwabudu Mungu. Mimi sihitaji wokovu wa kihunihuni, wokovu ajabu ajabu. Mimi siuhitaji. Wokovu wa leo unaanguka, kesho unasimama. Kesho unaanguka, kesho unasimama. Sasa unakuwa ni wimbo, unaanguka, unasimama. Unaanguka, unasimama. Unajirock down, unajifungua tena. Unatembelea makanisa, mara kanisa hili, mara kanisa hili, mara kanisa. Sikiliza, hautafanikiwa mpaka umeamua kusimama sawa sawa.